Hi, this time, your teacher here, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is new topic, the use of the word would. Tuko katika matumizi ya neno would. Neno would linatengeneza, tunapata kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili tunapata maana ya kusema ninge. So ninge, jinsi ya kusema ninge kwa Kiingereza linatokana na neno would. So would, tuna topic hii, tutaenda katika right, tutaangalia maelezo na kanusha. So let's go together. So this one is how to the use of the word would, how to form sentence. So leo hapa tutakwenda kuangalia jinsi ya kuunda maelezo sentensi. Okay, affirmative sentence tutaziunga leo ni affirmative za maelezo. Tutakuja kuangalia za kukanusha au za kukataa. Right. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ninge, ninge, ningejua, ningeenda, ningeonana naye, okay, ningefahamu. Right? Kama unataka kusema ninge fanya kitu fulani, use this way, use this structure. So this one is statement form, mfumo wa maelezo. We are going to be the question here, tutakwenda kutengeneza maswali. So kama unataka kusema ningefanya kitu fulani, I, you, he, she and it, I, you, they, she and it. Check your one year would, utachukua neno lako would. Kanuni in grammatical grammar rule, grammar tips you have to take here infinitive verb. Infinitive verb ni kitendo cha kawaida, right? Kile kitendo cha kwanza, verb one, of people say verb one, like go, come, speak, jump, write, listen, discuss, right? So I will, let's say I will go, ningeenda. They would speak, wangeongea. She would listen to me, angenisikiliza. Hivyo ndio jinsi ya kusema ninge in English language, right? Kanuni ni kwamba I, you, they baada ya kiwakilishi au jina la mtu, unaweza kutumia jina la mtu au kiwakilishi unaweza kutumia noun au person pronouns. These stand are stand instead of noun. So you can say also Mage would come today, Mage angekuja leo. So that's how we find. But tuna contraction about native must use, native must use wanatumia sana. So I would, you would, they would. Hapa kuna maneno huwa na remove. Contraction means ufupisho. So maneno yanaondolewa hapa. You know, would, these all these words are removed, yanaondoka. Then here we put a apostrophe. Put a apostrophe here. The sound that inapatikana hapa ni ad, you'd, would, they'd, he, she'd, aid. So ad, you'd, she'd, ad, you'd, would, they'd, she'd, I'd go, I'd speak, I'd listen,
I like that. I like that.
I'd discuss, I'd write, I'd write, ningeandika, I'd come, ningekuja.
I go stop her. I go stop her.
Contraction ya hivi zinakutana, kuna kwa kiangalizo kidogo. Contraction ya aina hii ad zinafanana na past tense, simple, okay, present perfect katika tense ni okay, past perfect tense. I had, right? I had na would contraction zake zinafanana. So unaweza kutana ad, ile ni ad, would, zote zinakuwa hivi hivi, lakini utofauti wake kitakuja kugundulisha kwamba kitakufahamisha kwamba hii ni past perfect tense, right? Au hii ni neno would mbele hapa past perfect tense huwa kitendo kinachukua katika present, okay, katika past perfect verb, past perfect verb tunachukua kitendo katika past perfect, lakini katika would kitendo cha mbele tunakuwa kitendo tunachukua katika infinitive verb. So kitachukundisha kwamba hii ni past perfect tense or the use of the word would, au jinsi ya kusema ninge, kitendo cha mbele ndio kitakujulisha kwamba hii ni past perfect au hii ni Jinsi ya kusema would or the use of the word would here, right? So I'd go, I'd speak, I'd, that's how we contract. Na wazungu sana wanatumia, right? Kama ukitumia pia will be sound better like a native. So I'd there, ningefanya kitu fulani. Okay, here how to be the question, hivi jinsi ya kutengeneza maswali. So we start with the word would. The rule of the partner of the question is to start with the helping verb followed by the subject. Huwa tunaanza na subject na tunaanza na helping verb ikifuatiwa na mhusika, ndipo tunapotengeneza maswali. So here would kiwakilisha noun, jina la mtu, utakuwa umetengeneza swali. So would I, would you, D kikutana sound ya J inatamkwa you, you. So would you, would we, would they, would she, would he, would it. Kitendo kama kawaida mbele ili kitihamishe ninge fanya kitu fulani, peleka kitendo katika infinitive verb. Okay, kitendo cha kawaida, or we say verb one or present verb. So would you go, would you come, would you listen, ungesikiliza, would you join us, ungejiunga nasi? That's how we find. So let's look example is here. I would like to join this course. Join means ungana na, yenyewe inaungana na. So I'd like to join this course. Course ni mafunzo, right? Course ni mafunzo. Ningependa kujiunga na haya mafunzo. So we contract here, we said here I would, you would, we say would add. So I'd like to join this course. The question, would you like to join our course, our course, our instruction? Course and instruction ni the synonym mean. Maana zake moja. Course, mafunzo, instruction also is mafunzo. Would you like, would you, nikisana sana J, kitana sana J, we say you. So would you like to join our course, our instruction? Would you like to join our instruction? Yes, I would. Ndio ningependa. No, I would not. Hapana, singependa. We contract. Yes, I'd. Ndio ningependa. No, I would not. Hapana, nisingependa. The answer. Tunapata responses, majibu kwa kuanza. Maybe would you like, would you they, okay, would they, would she come, would you? So itakuja hivyo, majibu yake we say yes, I would. Yes, they would. We contract and make contraction. Yes, I'd, yes, they, yes, it. Right? Would you like to join our instruction? Yes, I'd. Ndio ningependa. No, I'd not. Hapana, nisingependa. Okay. More examples. They'd speak you, but you are late. They speak you, T sana sound ya J, T sana sound ya J na kutamkwa chew, chew, chew. They speak you, but you are late. And T ikikutana sound ya mbele ikiwa consonant inakuwa silent also. Okay? Inakuwa silent. T neno mbele ikiwa consonant inakuwa T, inakuwa silent. So they speak you, but you are late. But you are late. Lay. T pia sound ya T ikikutana T sound ikiwa mwishoni na kuwa silent. You are late. Right? So the question, will they speak to me? Will they speak to me? Yes, they'd. Ndio angeongea na wewe. No, they would not. No, they would not. Hapana, wasingeongea na wewe. The last one. She'd feed, okay, she'd feed our baby early. She'd feed our baby early. Angemlisha au angemfeed, kulisha au kunyonyesha, feed, okay, she'd feed our baby early. Angemnyonyesha mwanae mapema. Would she feed her early? Would she feed him early? Him early? Hapa mtoto tumechukua jinsi ya maybe ya kiume, that's what we support here, him. Would she feed him early? Yes, she'd. No, she wouldn't. No, she would not. So that's for today. This is how we find, this is how we write, and this is how we speak. Right? Jinsi ya kusema ninge.
Practice. You're gonna know, you'll know how to speak and write. How to say ninge, utakuwa mzuri wa kuongea, kuandika. The next lesson will be negative. Utakuja jinsi ya kusema nisinge. Today ninge. Next lesson we're going to say, going to check how to say nisinge. So don't miss this lesson. Thanks a lot.